Naomba utusaidie, hii ni upotoshaji, ni kinachoendelea ni upotoshaji au la? Labda tunaweza tukawa tunafikiria vinginevyo. Dokta, habari ya asubuhi na karibu, na imani upo katika sehemu nzuri.
Asante, asante Lupa. Nakushukuru. Balozi anachofanya hapa ni propaganda. Anailinda serikali yake, anajaribu kutuhamisha kwenye misingi ambayo sheria mpya inataka kuisema. Kwa hiyo anataka kuonyesha kwamba serikali yao iko sawa, haina makosa na kwa hiyo hakuna madhara. Siku ile alipokuja, kama ulivyosema sahihi kabisa, Bwana Arthur hapa alitusomea vifungu mbalimbali na akasema kilichobadilika ni lugha. Labda nitoe mfano hata bunge la Tanzania, yani, kilichofanyika hakina tofauti na yanayofanyika ndani ya bunge la Tanzania, kwamba bunge linapopokea mswada kutoka kwenye kamati ya bunge iliyochambua mswada, ile kamati yetu ya bunge inayochambua mswada inaweza kubadilisha lugha, lakini sio content ya mswada. Ile lugha ikibadilika, wabunge moja moja ndani ya ukumbi wa bunge wanapojadili, nao wanaweza kuongeza maneno wanayodhani kwamba yanaeleza vizuri zaidi tatizo. Kwa hiyo maneno yatabadilika, lakini content inabaki pale pale. Ndio alichotueleza Bwana Arthur siku ile, na akatupitisha kwenye maeneo ambapo kumetokea hayo mabadiliko ya lugha, lakini akarudia mara mbili mara tatu kwamba content imebakia pale pale. Na sisi tumesema siku zote msingi wa mswada ule ni nini? Msingi wa mswada ule ni kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Wale wanaohusika ikiwa ni viongozi wa serikali wanawekewa vikwazo, na vikwazo hivyo ni pamoja na mali zao kwenda kubinafsishwa kama ziko kwenye ardhi ya Marekani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yote ambayo anayazungumza balozi ni propaganda tu. Mimi nadhani na magazeti yetu bahati mbaya, kwa sababu hayahoji au yako kwenye listi ya kuisafisha serikali kwa sababu zozote zile ambazo tumeshaona mara nyingi, wanakuja kuyaandika hayo wanayoandika sasa, lakini tumeona pia hiyo ni jitihada kubwa sana. Serikali imewekeza nguvu kubwa sana kwa kutumia watendaji wake mbalimbali, ikiwa ni pamoja na balozi sasa anajitokeza, lakini tumeona watendaji wa serikali, tumeona msemaji wa serikali akitoa kitu kinachoitwa ufafanuzi. Sasa unamfafanuliaje mtu ambaye amefuatilia mjadala toka mwanzo, amefuatilia hatua mbalimbali na kuna mawasiliano na watu walio karibu na waliotengeneza huo mswada? Unaendaje wewe ambaye hukuwepo, unaendaje kutoa ufafanuzi? Kwanza hiyo peke yake jiulizeni. Yaani unataka kutuambia balozi ana taarifa zaidi kuliko kina Arthur ambao wameshiriki mikutano ya moja kwa moja na kina Ted Cruz na Shaheen? Hilo mjiulize. Unataka kuniambia msemaji wa serikali ana taarifa zaidi kuliko hao walioko kule ambao ndio wamesimama kwa niaba ya Watanzania na wanajua tangu mswada huo ulipoanza kabla hata haujaandikwa.
Kwamba wao ndio waliokuwa hizo haki za binadamu ndio waliokuwa wanaenda kufafanua ni haki za aina gani. Lazima ujiulize hawa watu wetu wanapotoa huo ufafanuzi wanafikiri wana elimu zaidi kuliko Watanzania wengi. Yaani Watanzania hatujui kinachoendelea mpaka tupewe ufafanuzi wa namna hiyo. Mimi nadhani wala tusipoteze sana muda. Sawa, ni vizuri kujadili ili tuweze kuelewa kinachoendelea ndani ya serikali, maanake kuna Watanzania wengi wanafikiri ni kweli. Kuna Watanzania hawako kama sisi hapa tunapopata taarifa hizi directly kutoka kwa wahusika kama kina Arthur, lakini wao wanalishwa hayo yanayoonekana kwenye magazeti. Kwa hiyo mnachofanya Kumekucha kujadili, mimi nakubaliana kabisa ni sahihi, ili Watanzania pia waelewe upande wa pili tofauti na kinachoitwa ufafanuzi wa serikali. Balozi kama mmeona ameyumba sana, tofauti na msemaji wa serikali. Balozi amejaribu kutembea kwenye mstari very fine, kwa maana ya kwamba hakupotosha sana, lakini yeye anachotaka kuonyesha kwamba bado kuna majadiliano. Hakuna mabadiliano kati ya serikali ya Marekani na serikali ya Tanzania. Ni propaganda za kina waziri wa mambo ya nje Kombo ambaye anafanya majaribio ya kila aina, na kama nilivyowaambia mara ya mwisho, wameweka kampuni, wameikodisha kampuni iliyoko Marekani ambayo saa 24 ipo kwenye mahali panapoitwa The Hill. The Hill ni sawa na sijui Tanzania, bunge la Tanzania siku hizi tunalihitaji ni sawa na watu wanaofanya kampeni kwa kuzurura kwenye korido za bunge kutaka kushawishi wabunge ili mabadiliko yaende upande wao, lakini mswada uko very clear. Tunachosubiri ni mswada upitishwe katika hatua zake zote, na ukishapitishwa katika hatua zake zote, siku 40 baada ya mswada kupita, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mark Rubio anatakiwa kupeleka sasa mapendekezo ya hatua concrete ambazo zinatakiwa kuchukuliwa na rais wa Marekani. Na nilivyoeleza mara ya mwisho, kwenye mswada inaelezwa wazi na taratibu za bunge la Marekani pia zinajulikana. Rais wa Marekani kama ilivyo marais wa nchi zote ana uwezo wa kufanya veto, anaweza akakataa mapendekezo ya mabunge hayo yote mawili kwa maana ya Senate na House of Representatives, kwa sababu kila nyumba, kila house hiyo tunaita nyumba, lakini kwa kweli sijui kama ni tafsiri sahihi. Kila bunge kwa Marekani inaitwa ni house. Sasa Senate wakipitisha na House of Representatives wakipitisha, maanake kila moja lazima ipitishe peke yake. Wakishapitisha, rais wa Marekani ana haki ya kisheria ya kuveto, yaani kupinga hicho ambacho sheria hiyo ambayo bunge linapendekeza. Maanake hii inaenda kuwa ni sheria, haya sio mapendekezo tu ya kawaida, inaenda kuwa ni sheria tofauti na hatua za kawaida zile za mashirikiano ambayo ni mikataba, lakini hapa wamekwenda mbele zaidi kuliko kupendekeza mkataba au mikataba, wanapendekeza sheria na sheria rais akiiveto, sheria za Marekani zinasema mabunge haya mawili kama rais ataveto, yana uwezo wa kukataa veto ya rais wa Marekani kwa kura ya theluthi mbili. Sasa haya hawayasemi, watapiga propaganda zingine zote, lakini hayo hawasemi. Lakini hawaongei pia masharti waliopewa ni nini. Hawazungumzii kwamba masharti ambayo tunatakiwa kutekeleza ndani ya sheria hiyo ni nini, hawazungumzii. Hakuna mtu anayezungumzia kwamba tunatakiwa katika masuala ya haki za binadamu tu serikali ya kwetu iwe imerekebisha mambo moja mbili tatu. Hawazungumzii, wala kwa yale ya EU hawazungumzii.
Na kama mlivyoona jana, walikwenda hatua mbele zaidi kupendekeza kwamba commission ni kubwa zaidi kuliko bunge la Ulaya. Kwa hiyo mimi nadhani nashukuru kwamba mko makini Kumekucha, mna jadili kila kitu ambacho kinatolewa tamko, kile ambacho kinatolewa ufafanuzi haiendi kwa wananchi kama kilivyo, bali kinajadiliwa. Sasa wananchi wetu wengi zaidi wanaendelea kupata elimu, na mimi nadhani ndiyo malengo ya ukumbi kama huu wa wananchi ambao nao wengi wanajadili kwa kina ili kuwapa wananchi wao elimu ya kutosha ili kusiwe na upotoshaji. Katika nchi ambazo ziko makini makumbi kama haya kama tunavyofanya ni kusimamia kusiwe na upotoshwaji kwa wananchi, kwa sababu wananchi hawana access ya moja kwa moja. Wananchi wetu hawasomi hizo nyaraka za Marekani, kwanza lugha inayotumika wengi hawajui, lakini sisi tunazungumza kwa Kiswahili, kwa hiyo wananchi wetu wanapata. Bahati mbaya ni hiyo ambayo magazeti yetu mara nyingi wanaandika sawa, ni kweli kwamba kuna kitu fulani kimefanyika, lakini hawaelezi kimefanyika kwa namna gani. Wanajaribu kutilt kimefanyika kwa namna ile ambayo wanataka kulishwa na serikali. Mimi nilitaka kuweka tu hayo, asante sana, lakini nashukuru Lupakiso kwa sababu nakumbuka kabisa Bwana Arthur ambaye ni ndio kwa upande wa Watanzania walioko Marekani ni mmoja wa washiriki ambao toka mwanzo ilipoanza hii kazi wamekuwa wakishirikiana na Senator Ted Cruz na Senator Shane. Watu wengine ambao walishiriki nadhani na wao sio siri walishajitoa hadharani, ni watu kama kina Emmanuel Katili pamoja na wenzake wengine wawili wako watatu ambao wameshiriki hatua zote tangu draft ya mikataba hii ilipokuwa inajadiliwa, inaandaliwa na wale wabunge wawili na hatimaye ikaingia kwenye kamati ya Foreign Relations na hatimaye sasa ikaingia kwenye bunge.